Asante sana. Labda niseme kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina mambo mengi na uchumi wetu uko diversified. Hatutegemei zao moja au one commodity. Uchumi wa Tanzania unategemea kilimo, unategemea madini, unategemea utalii, unategemea mambo mengi, sekta nyingi, manufacturing, tuko huko pia. So sekta zote hizi zinakuwa kwa pamoja at varying degrees, lakini zinakuwa kwa pamoja. So tumejipanga kiasi ambacho tunafanya kazi na international community, private sector of the international community, na wengi wanaitikia kuja Tanzania kuwekeza na kufanya biashara, na since 2021 to date tumevuta miradi mingi sana, tumevuta FDI nyingi sana, na hichi ndicho kinachofanya Tanzania iwe stable kwenye uchumi wake. Lakini jingine ni kwamba Tanzania iko located kama ni center, epicenter ya corridor ya uchumi ya East, Southern, maybe Central Africa, na Port of Dar es Salaam ndio ina serve nchi nyingine hizo. Sasa Tanzania being strategically located to serve other landlocked countries, that it by itself, hiyo peke yake inafanya Tanzania kuwa na mambo mengi ya kufanya, kuvutia vitu vingi ndani ya nchi. And so kwenye region ile Tanzania iko very vibrant na uchumi wake unakuwa very steadily. We have never missed a step. Tunakuwa since 2021, we started with 4% and then tumekwenda 4.5, 5, 5.5, last year 6, and this year we're expecting 6.3. So hicho. Lakini umeniuliza kwamba kuwa na rais mwanamke unawezaje kusustain huo uchumi? Labda niseme kwamba uchumi hautegemei gender ya mtu, jinsia ya mtu, inategemea jinsi unavyo lead mipango ya nchi na unavyoisimamia. Whether a man or a woman, you have to have strategic plans to sustain your economy. Ndio kinacho matter kwenye hali hiyo. Nadhani ningesema hayo.
Katika kila mtaa, katika kila uwanja wa michezo, katika kila tukio linaloandika historia ya taifa letu, kuna simulizi linalosubiri kusikika.
Kuna sauti inayotafuta kusikizwa. Kuna ukweli unaohitaji kuonekana.
Kuna taarifa ya dharura inatoka hapa studio.
Kutoka kwenye hamasa ya michezo hadi burudani inayogusa mioyo ya watu, kuna jukwaa moja linalosimama katikati ya yote hayo. Karibu Global TV, sauti mpya ya Tanzania inayoaminiwa na wananchi, inayofuatiliwa na viongozi, inayoheshimiwa. Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.